Kama kaa.
Eh, kama kawaida.
So tunaona yes, show, watu wamefanya show bwana siku mbili hizi. Tumeona show ya Zuchu, pia tumeona show ya MBOSSO. Kwanza ipi kali kati ya hizo show mbili?
Ah, kiukweli tukisema kwamba siwezi kusema moja kwa moja kwamba ipi kali, kwa sababu hizi show zote, kila show ina ubora wake na ina mistake ambazo tumeziona. Umeona? Kwa hiyo kila show ina ubora na udhaifu. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni 50-50.
Lakini pia kwenye show ya MBOSSO watu waliongelea sana kwamba watu walisema bwana kaua sana maana ameperform taarabu pale. Yes, aliperform singeli pale. Ya, unajua. Kwa hiyo tuseme kama watu wamesema kaua. Wewe unaonaje?
Kwa upande wa MBOSSO amejitahidi, amefanya vizuri. Umeona eh? Ile ilikuwa Simba Day eh. Bwana, kwa upande wa MBOSSO, MBOSSO amejitahidi sana, akafanya poa katika swala zima la performance tumeona jinsi gani ambavyo kijana amefanya. Umeona? Lakini kuna mistake, kuna vitu vya kitaalamu unaweza ukavizungumzia. Tukizungumzia show ya MBOSSO kwanza kwenye siku ya Simba Day, tunasema kwamba kuna swala la ubunifu. Nimeona kwamba hicho ndo kitu cha kwanza kabisa ambacho watu wengi sana wamekuwa wakikizungumzia ni issue ya ubunifu, kwamba amebuni kipi, amekuja na kipi kipya. Maana ukizungumzia ubunifu, maana unakuja na kitu kipya, si ndio? Lakini ukisema kwamba umefanya jambo tu from nowhere, maana kama hamna ubunifu, maana hujaja na kitu kipya. Sasa kwa upande wa MBOSSO ameadapt, ushaelewa? Lazima uelewe kwamba kuna kuadapt. Kwa hiyo alichokifanya MBOSSO ni kwamba ameadapt au amepita na theme ya movie inaitwa Mad Max, which means kwamba sio kitu kipya. Umeona? Kwa hiyo MBOSSO hajafanya kitu kipya, japokuwa ameonyesha dedication, amejituma, amejitoa, ameingiza hela, ameweka time. Umeona? Yani amejitoa kiasi hicho, ni kitu kizuri sana amefanya, lakini sio kitu kipya. Kwa hiyo pale ubunifu hakuna. Ushaelewa? Yaani ukizungumzia vitu critically ni kwamba pale ubunifu hakuna. Yaani uwe shabiki wa Simba, uwe shabiki wa Yanga, ni kwamba lazima ujue kwamba MBOSSO kweli amefanya show nzuri, amefanya theme ile ya Mad Max Fury Road iko vizuri sana, moja kati ya movie kali sana ambazo ziliuza sana Hollywood. Nakumbuka miaka kama 3 au 4 iliyopita, ikabeba tunzo nyingi sana na watu wengi sana waliipenda ile movie kwa sababu ya kibabe. Lakini MBOSSO amepita nayo ile theme ya ile movie ni kama vile yani amecopy and paste. Kwa hiyo kama unamsifia MBOSSO kwenye ubunifu, kwenye engo ya ubunifu, pale ubunifu manake ni kwamba hakuna. Ushaelewa? Hajabuni ile Mad Max Fury Road ni idea ambayo watu washacheza Hollywood. Umeona? Yani sio kitu kipya ambacho yeye amekuja nacho. Kwa hiyo ni kitu ambacho amekopi. Kwa hiyo ukimsifia MBOSSO maana yake umemsifia kwenye kukopi, kakopi and paste 100%, kakopi vizuri. Kwa kama tukisema kwamba tumsifie MBOSSO, maana yake tunamsifia kwamba amekopi vizuri. Kakopi nini? Ile movie ya Mad Max Fury Road. Theme nzima iko pale, yani full story mpaka jinsi ambavyo alivyoingia magari na kila kitu, ameonyesha dedication. Ni kitu kizuri amefanya, lakini amekopi. Kwa hiyo ukimsifia MBOSSO maana yake umemsifia kwamba amekopi movie ya Mad Max vizuri. Lakini sio kwamba uweze ukamsifia MBOSSO kwamba ni mbunifu, amebuni kuja na ile theme ya Mad Max Fury Road pale, hajabuni yeye, ile movie ni ya ishatoka miaka 6 au 4 nyuma huko. Yeah.
Lakini MBOSSO ukiangalia kwenye career yake ya muziki bwana anafanya vizuri. So utamwambiaje mtu kama huyo ambaye anafanya vizuri kwenye masuala mazima ya Bongo Flava, unakuja unaniambia ana copy? Inawezekanaje?
Ile movie ya Mad Max ushawahi kuicheki? Eh?
Yes, of course.
Sasa si unaijua?
Yeah.
Umeijulia kwa MBOSSO?
Hapana, mimi nimejua tangu ilipotolewa.
Umeona, umejua tokea ilivyotoka, which means kwamba MBOSSO alichofanya ni marudio, si ndio? Yani amekopi hiyo movie. Ndio maana nasema kwamba kwenye ubunifu pale hakuna, kwa sababu amekopi. Kwa mtu ambaye anaijua movie ya Mad Max anajua kwamba hapa MBOSSO amekopi, lakini huwezi ukamnyima credit kwamba MBOSSO amefanya show kali, show kali, ila alivyoingia copy and paste Mad Max, hakuna ubunifu, ila show kali. Yani hiyo lazima, yani hiyo ukwepi, lazima ukubali. Kama una akili timamu lazima uelewe kwamba MBOSSO amecopy and paste movie ya Mad Max kwenye entrance ya kuingia kwenye show ya Simba Day, lakini kwenye swala la performance alivyopanda jukwaani, kijana ameonyesha uwezo wa hali ya juu, ameimba sauti iko vile vile mwanzo mwisho, hajahema, hajalia, hajafanya chochote cha ajabu. Kijana ameimba vizuri sana, lakini kuingia kakopi. Kwa hiyo ukisema kwamba bwana MBOSSO mbunifu, alivyoingia kaingia kwa kiubunifu, unaonekana kidogo kichwani hauko sawa, kwa sababu ile amecopy and paste ni kitu ambacho tunakijua miaka 6 nyuma tushaona ile movie. Kwa alichofanya pale ni marudio. Nadhani hiyo itakuwa imeeleweka.
Na tunaangalia pia kuna show ya Zuchu. Show ya Zuchu bwana, yes, imeleta utata. Vile alivyoingia navyo kwanza ni nini vile?
Pale kidogo sasa ukija kwa upande wa Zuchu sasa kwenye entrance jinsi alivyoingia Zuchu, yeye alivyoingia bwana pale tumeona kwamba tukizungumzia ubunifu, kwa sababu watu wengi sana wanapenda sana kusema kwamba bwana ameonyesha ubunifu. Sasa Zuchu yeye alichofanya kweli ni ubunifu, umeona eh?
Alichokifanya pale Zuchu ni ubunifu, lakini sasa hatujajua kwamba kile alichoingia nacho ni dafu au ni boga. Umeona? Lakini kwenye swala la ubunifu Zuchu nampa 100% kwa sababu amekuja na kitu ambacho hatujawahi kuona mtu ameingia na boga kama lile. Ushawahi kumuona nani ameingia na boga uwanjani?
Hamna.
Hamna mtu ambaye amewahi kuingia na boga uwanjani hapa Bongo, si ndio? Kwa hiyo Zuchu amekuja na kitu chake, which means kwamba yeye ndo amebuni ile style ya kuingia na boga uwanjani. Kwa hiyo ubunifu Zuchu nampa 100%. Umeona? MBOSSO kakopi, ubunifu zero. Zuchu kaingia na kitu chake. Utasema kwamba ile boga au dafu, lakini ni kitu ambacho hujawahi kukiona. Kwa hiyo amekuja na kitu kipya, which means kwamba amekuja na kitu kutoka kichwani kwake, yani ni ubunifu, amebuni. Kwa hiyo unampa ubunifu Zuchu 100%. Sasa tutajadili labda next time kwamba ile ni boga au ni dafu.
Waone wanasema ndizi ile, yani kama clips za ndizi ile.
Yote yanawezekana, labda yeye mwenyewe atakuja kutupa majibu, kwa sababu kwenye issue ya kwamba kujua kile ni nini ni ngumu, lakini at the end of the day ni kwamba ni ubunifu ambao binti ameuonyesha, safi sana.
Kuna watu wanafananisha ile issue ya Zuchu na issue ya Nandy, maana kuna kipindi Nandy tulimuona aliingia kwa staili kama zile. Yes, watu wanasema kwamba pia naye Zuchu kakopi. Kwa hiyo wewe unaionaje?
Hiyo show ya Nandy ambayo ameingia na ile na boga lile au na lile dafu sijawahi kuiona. Yaani show ya Nandy ambayo ameingia na boga sijawahi kuiona. Labda mtairecommend hiyo video kwangu niicheki, lakini kwa sasa hivi siwezi kuzungumzia kwa sababu sijaiona hiyo show ya Nandy. Nimeona kwamba Zuchu amekuja na kitu kipya. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba amekopi kwa sababu ile kitu mimi ndo nimeiona mara ya kwanza pale. Sijawahi kuona hilo. Nandy kashawahi kuingia na boga uwanjani?
Nandy alishaingia dude fulani hivi alikuwa ndani yake, alafu wakafika pale wakafunua, Nandy akatoka ndani. Kwa hiyo tukasema, watu wakasema kwamba hata ukiangalia sasa hivi mtandaoni wanaonesha zile video mbili na watu wengi wanasema kwamba Zuchu kakopi.
Kwa hiyo Nandy naye pia aliingia na boga au aliingia na yai?
Hakuingia na boga wala, ila aliingia kwa mfumo wa design kama ule.
Sasa design zinafanana, lakini sio kwamba eti amekopi kwa Nandy. Hapana, Zuchu amekuja na kitu kipya 100%, binti mbunifu.
Kwa kwenye 100% yupi tunampa chache na yupi tunampa nyingi kati ya MBOSSO pamoja na Bibi Zuchu? Nani tunampa asilimia nyingi?
Sasa hapo unazungumzia kwenye swala la ubunifu au show kwa ujumla?
Yaani hapo tuzungumzie kwanza show, afu tutakuja kufanya
Show Zuchu sijaongelea lakini.
Show hujaongelea. Yaani kwa show ya Zuchu ni kali sio kali?
Show ya Zuchu sio mbaya. Yaani sio show mbaya. Amefanya show kali sana. Binti amefanya vitu vingi sana. Unajua Zuchu, umeona, ndio maana nasema ubunifu wake uko juu kwa sababu amekuja na boga, amekuja na redio. Umeona? Amekuja na, yani amekuja mix, yani kichanja mara yani kijukwaa chake kidogodogo pembeni. Yani amekuja na vitu vingi sana. Amekuja na wale washikaji wa kufunua makoti. Hiyo issue hatujawahi kuiona before. Umeona? Huo ubunifu bado nazungumzia. Kwa hiyo yani ile issue ya kufunua funua makoti ile bwana hatujawahi kuiona. Kama Kendrick Lamar nini, yani vitu fulani hivi ambavyo tumeviona Hollywood katika half time show ya Super Bowl ndio tumekuja kuona kwa Zuchu. Kwa hiyo Zuchu amejitahidi sana kiukweli. Yaani amejitahidi to the maximum, na kuna watu wanasema kwamba Zuchu kama vile alikuwa amepania kweli kweli ile show aumize. Kwa hiyo amefanya hivyo, amedeliver.
Na wanasema kwamba MBOSSO alikuja aliwapa ladha yote kipindi cha Simba Day, yani aliimba taarabu, aliimba singeli, yes, na ngoma nyingi sana. Lakini pia tumemwona Zuchu akapita mle mle kwamba akaja akaimba singeli, akaimba na nini. Hiyo kwako imekuwaje? Umechukuliaje?
Sasa mtu anaweza unajua hata master mwalimu, wewe unaweza ukawa umefundishwa na mwalimu ambaye yeye ni mwalimu lakini wewe ukaja kuwa engineer. Ushaelewa? Unaweza ukawa umefundishwa labda na mwalimu tu wa kawaida analipwa 300,000, lakini wewe ukaja kuwa profesa baadaye ukalipwa hela ndefu kuliko yeye. Kwa hiyo kama MBOSSO alifanya mziki ndio ule ule, utegemei kwamba labda eti Zuchu kwa vile MBOSSO ameimba singeli, Zuchu asiimbe singeli aimbe reggae. Hapana, wote wale ni ndio miziki yao wanayoimba. Mziki wanaofanya MBOSSO na mziki anaofanya Zuchu inafanana. Umeona? Na kwa hiyo usije ukategemea kwamba labda Zuchu atakwepa asiimbe singeli aimbe reggae au aimbe rock kwa sababu MBOSSO aliimba singeli. Lazima naye pia apite mule mule kwa sababu ana nyimbo za singeli. Umeona? Lakini swala la ubora sasa, Zuchu unajua amefanya show live eh? Zuchu amefanya live performance. Kulikuwa kuna vyombo pale, kulikuwa kuna gitaa, gitaa mani alikuwepo pale. Tuliona pale pale Zuchu alikuwa amekaa pale, kulikuwa kuna watu wa ngoma, drums zilikuwa zinapigwa pale pale live. Umeona? Kwa hiyo alikuwa anapiga live. Umeona? Tofauti na wasanii wengine ambao tumeona walikuwa wana perform. Kama siku ile pale kuna watu wamepondea sana baadhi ya show siku ile ya Yanga Day, lakini Zuchu bwana amejitahidi.
Lakini pia bwana baada ya pale Zuchu aliojiwa na tumemuona akiwa anatoa machozi. Baada pale tulimuona Zuchu akiwa anatoa machozi. Hivi ile inaashiria nini?
E bwana, swala la kuperform siku ya wananchi sio swala dogo. Pale kulikuwa kuna watu takriban 60,000. Ushaelewa? Sasa watu 60,000 bwana, kusimama mbele yao ukawaambia peperusha bendera, wote wakapeperusha, ile lazima uwe emotional. Unaelewa? Kwa hiyo pale kilichokuwa kinamliza ni mwenyewe amesema kwamba ni inspiration ambayo alikuwa ameipata, mtu ambaye alikuwa anamsupport zaidi ni Diamond, mme wake, au vipi? Kwa hiyo kutokana na kwamba Diamond yeye ndo alikuwa anamsupport Zuchu, kwa hiyo Zuchu akikumbuka hivyo vitu ndo akawa analia. Yaani alitaka kulia kwa sababu anakumbuka kwamba mtu ambaye alikuwa anamsupport ni Diamond, kwa sababu Zuchu mwenyewe alikuwa anatetemeka before kabla hajapanda jukwani, ila Diamond akamwambia take it easy, nenda enjoy, fanya kitu kizuri.
Aliingia na D-Voice. Dakika ya mwisho tumemwona Zuchu akiwa amekuja na D-Voice kwa ajili ya ngoma zao, ngoma yake ya Singeli. Lakini pia D-Voice kuna muda alinama chini. Walimwengu wanasema sauti ilikata pale. Hivi pale sauti ilikata walikuwa wanatafuta nini?
Ah, D-Voice bwana, ndugu yetu, show ya D-Voice ile ya mara ya kwanza ya kwake alifanya show ilikuwa kali au vipi bwana? Japokuwa ameimba wimbo huo sana sana, alikuwa anarudia wimbo huo huo mmoja tu, ganda ganduka ganda ganduka, lakini wachezaji wa Yanga ndo wamekuja kumsupport D-Voice. Kama umenoti umenoti, yani kama unaelewa unaelewa tu, hivi vitu viko very simple, kila kitu kiko very clear. Umeona D-Voice bwana, wakati anaimba tuliona kwamba aliimba nyimbo, alikuwa amekazia nyimbo moja. Umeona show ilikuwa nzuri, lakini alikazia nyimbo hiyo moja, ganda ganduka, na wale wachezaji wa Yanga walivyokuja kuna nini. Kwa hiyo D-Voice anajua kucheza na mashabiki, yani hicho ndio kitu ambacho D-Voice ana confidence. Umeona? Yani anajiamini. Amemuita Mwamnyeto, wamecheza pamoja. Kamchezesha Mwamnyeto. Kamuita nani, akaja akamuita Pacome. Umeona clip zimeenda viral. Umeona? Alafu baadaye akaja akamuita Zimbwe, bwana njoo, wote wakacheza pale. Kwa hiyo ile pale imefanya mashabiki wavutiwe zaidi na show ya D-Voice kwa sababu amejiongeza. Ni kijana ambaye ana confidence, amejiongeza. Hicho kitu nimekiona watu wa WCB wanacho sana. Hata kwenye interview hao watu wa WCB wanafundishwa jinsi ya kutackle maswali, yani jinsi ya kukabiliana na maswali, you understand? Kwa hiyo ni vitu ambavyo wana IQ kubwa sana wasanii wanaofanya kazi WCB pale. Kwa hiyo D-Voice tumeona na huo ujanja ujanja hapa na pale kujiongeza, tofauti na wasanii wengine wameingia pale, siwezi kuwataja, lakini kuna show pale za wasanii wa Singeli wamefanya, lakini unaona kabisa show iko kawaida. Lakini ukiangalia D-Voice ilikuwa ina hype